Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wendani tukaribie katika chaneli yetu pendwa Al Habib Online TV. Au wendani, kwanza nitangulize kwa kuomba radhi. Nilikuwa nimeweza kutoa ahadi kwamba nitaweza kutoa mwendelezo episode ya pili ya wanawake wenye marohani au mwanamke mwenye marohani, lakini mambo ni mengi. Alkamalu lillah, kamilifu ni Allah. Unapomzungumzia Al Habibi ni mwalimu, Al Habibi mlezi, Al Habibi mfanyabiashara, Al Habibi muhangaikaji, mambo yote ni mwenye kutegemewa kwa ufupi. Kuna yeye anaelemewa, lakini yote ya yote yaliyopita si ndwele. Inshallah tuendelee tulipoishia, na nitaendelea elezea leo mwanamke mwenye marohani. Episodi yetu ya pili nitaanza kumzungumzia mwanamke wa kimarohani kwa vile ambavyo nimemjua. Wendani, nimemjua mwanamke wa kirohani au wanawake wenye marohani au mwanamke mwenye marohani kama ni mtu ambaye anapenda kuishi katika maumbile yake. Sina maana hiyo. Yawezekana kweli kajichubua, yawezekana mtu akawa na marohani akajichubua ngozi yake, yani kabadilisha ngozi yake kuwa nyeupe zaidi, au yawezekana kawa kachonga mwili wake, kachonga nyusi zake. Simaanishi maumbile hayo. Mwanamke wa kimarohani sifa yake mojawapo, dalili zake, huwa anapenda kubaki katika maumbile yake. Mfano swala la uzazi. Kama ulishakusikia mwanamke huwa pana wanawake wanakula mpaka mavi, wanakula mpaka kinyesi ili tu apate uzazi, basi wanawake hao sampuli yao ndo hawa wanawake wa kirohani. Hupenda kuishi katika maumbile yake, na hakuna mwanamke ambaye anaumia sana kipindi akikosa uzazi kama mwanamke wa kirohani. Anakuwa anaumia, anakuwa anapata ghadhab, anakuwa anaghadhibika. Kwa hiyo hupenda kubakia katika maumbile yake, hupenda azae, hupenda awe na mtoto, hupenda na yeye aitwe mama, asumbuliwe, na wala haoni kero, wala azingatii wazifa wake, wala azingatii ilmi yake. Yani wazifa wowote atakaokuwa nao hupenda yeye kuzaa, na anapokuwa kwa mume wake hujishusha akawa mdogo kama peretoni. Hupenda kuwajibika, yani hupenda kuwajibika na hupata shida akiona majukumu yake anambebea, asikuwa yeye anambebea mwingine. Hupenda kuwajibika. Hawa wanawake wa kirohani yani hupenda kuwajibika. Lakini pia vile vile naweza kusema sifa yao nyingine, wao hupenda kuongezwa. Yani unaona bora heri yeye aongezwe awe mke wa pili, lakini sio yeye aongezewe. Yani sio yeye awe mke wa kwanza alafu mume wake kipenzi chake akaongeze mke mwingine. Hili jambo linamuumiza hata kama halijatokea, lakini kila akiliwaza moyo wake huwa unalipuka. Kila akiliwaza moyo wake unalipuka, itakuwaje, itakuwaje, la la la. Hiyo ndo sifa ya hawa wanawake wa kirohani, yani hubakia katika maumbile yao ya kibinadamu. Yani hayo ndo maumbile yenyewe ya kibinadamu ambayo tumekuwa tukiyazungumzia. Kwa hiyo wanawake wa kirohani haswa ndio mwanamke ambaye inabidi umweke ndani, kwa sababu mtu ambaye hubakia kwenye position yake ndo mtu ambaye yeye ni mwana. Wapo wanawake wengine yeye ni mwanaume, yeye ni mwanamke, subhanallah, lakini hutaka kujivisha vazi la kiume, akajifanya yeye mwamba, yeye mpambanaji, mchakalishaji nini. Hatukatai mwanamke kuwa mchakalishaji, akawa anapambana kutafuta riziki na kadhalika, lakini pana wakati mwanaume anabakia kuwa na nafasi yake, anabakia. Nililetewa binti mmoja, mama yake ananiambia huyu binti hataki kuolewa, huyo nitaka akae mwenyewe peke yake, anapenda kutafuta cha kwake. Yani nikasema hem, nipelekeni kwake nikakuone kukoje, labda kajilizikia mwenzetu. Maana maisha kawaida, ukatandika chini mkeka, kigodoro kikuukuu, vyombo viwili, kikapeti, lakini vile vyamfurahisha kwa sababu kavitafuta mwenyewe, yani yuwafurahi. Na mtu ambaye kakataa simoeni anajiweza, ana sebule zuri, la kwangu na lako linasubiri.
Ana chumba kizuri, kila kitu. Lakini nao ni watu wenye kanaa. Kwamba ulizika na kile ulichokuwa nacho, upenda kufight. Yani upenda kufight katika mambo. Lakini pia hawa wanaheshimu hata mali ya mume. Hawa wanawake wa kirohani huheshimu kama mali ya mume wangu, hii mali ya wote. Unaweza ukalioa fedhuli ukatafuta naye mali, akiona siku mtoto wako uliozaa huko nje au ulizaa na mke wa kwanza amekuja pale, yeye roho yake inamlipuka. Au aone mtoto wako yeye anafaulu, anaenda shuleni labda anafaulu, anafanya vizuri, yeye roho yake inamlipuka, anatamani ukifanya. Na mimi niseme haya, mimi nimeyaona na nitakuja kuelezea sio muda. Mwanamke ambaye zimepituka rohani, maana rohani wake walikuwa ni wazuri kutokana na tabia zake mbaya. Unajua rohani kuna kitu kinaitwa kupituka, na hichi nitakuja kukieleza. Wewe tabia zako zikipituka, rohani wanarudi nyuma, wanakuacha wewe na mahudamu. Sasa rohani wakirudi nyuma, mahudamu ambao wengi wao ni wabaya wanashika nafasi sasa kukuongoza kwenye ubaya. Nitakuja kueleza sifa zake. Min alladhina sami'una alqawla fayattabi'una hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Ana mutahaddith Al Habiby Sheikh Yahya At-Tanzani, wa jazakumullahu khaira. Subhana Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.